Naam, Tanzania ambayo unaendelea kutufuatilia kupitia TBC1, lakini vile vile kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, wakati tukisubiria kwa hamu kabisa kukaribisha mwaka 2020. Haya ndiyo ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa Uhuru hapa Dar es Salaam, wengine wakiwa sehemu mbalimbali, wengine wakiwa nyumbani, lakini hawa ni Watanzania ambao wapo sasa uwanjani hapa wakiwa wanafanya maombi makubwa kukaribisha mwaka 2020.
Tunachoenda kukiombea ni mapenzi ya Mungu. Mungu yuko tayari kutusikia ikiwa tutajinyenyekeza. Na ninajua umeacha kitanda chako, nyumba yako. Kuna watu wengine wakati huu wako kwenye
Naam, mtazamaji, kama nilivyokuambia, wengine wakiwa sehemu nyingine mbalimbali, sisi tumepiga kambi hapa eneo hili la uwanja huu wa Uhuru, na Watanzania mbalimbali wamejitokeza, wengine wakiwa katika maombi, wakiendelea kufanya maombi. Nazungumza na Watanzania ambao wamefika hapa na wao kuja kuniambia kile ambacho wanakitarajia kwa mwaka 2020. Mambo Majina yako nani?
Poa. Na mimi naitwa Emmanuel Doto na mkazi wa hapa Temeke. Ndio.
Niambie, unajisikiaje kumaliza mwaka 2019 na tunapoingia 2020?
Binafsi Binafsi namshukuru sana Mungu na kiukweli, yani ukicheki mwaka huu umekuwa ni mwaka wa matukio mengi mazuri na mabaya, lakini yote kwa yote unaona leo tumefika siku ya mwisho, tuko wazima wa afya, tunapumua kama hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo binafsi nina furaha sana na nafurahi kufika hii siku ya mwisho.
Matarajio yako katika mwaka 2020 ni yapi?
Na matarajio yangu ni kwamba mwaka 2019 ulikuwa bora sana kwangu, kwa hiyo naamini mwaka unaokuja pia utakuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo matarajio ni mazuri tu. Yeah.
Bana, poa, na mimi nakushukuru, nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante. Nawe pia.
Okay, ni moja kati ya Tanzania ambao wapo hapa katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kufanya maombi na kupokea mwaka 2020. Yuko dada naye vile vile hapa, nizungumze naye aniambie naye amejiandaa vipi kupokea mwaka 2020. Mambo?
Poa.
Hongera kwa kumaliza 2019.
Asante, namshukuru Mungu.
Unauzungumziaje mwaka 2019?
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa mambo mengi sana kwangu, lakini namshukuru Mungu nimeweza kumaliza salama.
Mipango yako 2020?
Kwa mwaka 2020 naamini ni mwaka wa mafanikio sana kwangu, ni mwaka wa kumjua Mungu zaidi na ni mwaka wa kufanya mambo mengi yatakayoniinua zaidi.
Haya, mimi nikutakie heri ya mwaka mpya.
Haya, asante.
Ndiyo maombi yanaendelea sasa katika eneo hili la uwanja huu wa Uhuru. Sasa ni maombi kama ilivyo, watu waendelea kufanya maombi. Tuone kile ambacho kinaendelea hapa.
Ioshe Tanzania, itakase Tanzania, damu ya Yesu ioshe serikali, damu ya Yesu ioshe wapinzani, damu ya Yesu ioshe kila Mtanzania wa kona yote.